Naam, mtazamaji, shabiki wangu, kuhudhuria kwako furaha kwangu, na tunafurahia unapoichagua KTN News, unapoichagua Zilizala Viwanjani ikuburudishe na kukufahamisha. Tunakujia mubashara moja kwa moja kutoka hapa Nairobi katika uga huu wa Panari Magongo Barafuni. Ni fainali inayotaka kuanza katika dakika chache zinazokuja. Wachezaji wa Kenya upande wa mbali kule utakuwa unatazama wameshapiga mstari tayari kwa ajili ya wimbo wa taifa. Alafu naarifiwa kwamba hii timu inacheza fainali na Kenya ni timu ambayo ni mchanganyiko. Wamesema lazima tuangushe Kenya nyumbani kwao, kwa hivyo wamechanganyika Japan, wamechanganyika Canada, wamechanganyika Marekani kucheza na Kenya. I say hii ni shughuli kubwa itapitika hapa, na wamepiga mstari pale kwa ajili ya kufanya nini, ya wimbo wa taifa, alafu tutakuwa tunaanza mechi ile moja kwa moja. Lakini tukisubiri hayo, mbona na mimi sikupatie taarifa zingine? Twende katika ligi kuu za ratiba ya ligi kuu za soka nchini Kenya, na takuwa nakupatia moja kwa moja kutoka studio vile mambo yatakavyokuwa weekend hii. Tazama we mwenyewe. Na kama tunatazama namna ambavyo ratiba ya mechi zitakavyokuwa, kutakuwa kuna mechi tofauti hapo kama vile mechi ya KCB dhidi ya Wazito. KCB tunajua msimu huu wameanza moto kweli kweli na wapo katika tano bora baada ya kufanya sajili za wachezaji mbalimbali kama kina Dennis Odhiambo na wachezaji wengine. Kikosi cha KCB kimeimarika na katika mechi dhidi ya Wazito tunategemea kwamba huenda wakavuna alama tatu muhimu na itawasaidia kuingia katika mbili bora za ligi kuu ya soka nchini Kenya. Achana na mechi hiyo, twende katika mechi ya Albandari dhidi ya timu ya Kisumu All Stars, na tunajua kwamba Kisumu wamepigwa katika mechi kadhaa zilizopita na Bandari waliweza kuandikisha ushindi wa mabao 4 katika mechi ile dhidi ya Kisumu, mechi zilizopita katika ligi kuu ya soka nchini Kenya. Je, wikendi hii itakuwaje kuwaje? Na kama tunavyofahamu Tusker vijana wake Robert Matano wanaongoza ligi kwa sasa wakiwa kileleni baada ya kushinda zaidi ya mechi 4. Mechi ya mwisho ya Tusker ikiwa walimtandika Wazito katika mechi ya ligi kuu ya soka iliyokamilika hivi majuzi. Tutaangalia je, Gor Mahia ambao kwa sasa wako nafasi ya pili wataweza kuhifadhi taji hili? Kwa sasa hivi tuangazie sasa ligi ya NSL ama ukipenda ligi ya taifa. Ni ligi ambayo iko daraja la pili baada ya ligi kuu ya soka. Wikendi hii kutawaka moto na kuambia napata chimbika. Namzungumzia Nairobi City Stars wanaongoza ligi kwa sasa wakiwa na alama 47 baada ya mechi 17. Nairobi City Stars hawajafungwa ama hawajapoteza hata mechi moja, na wikendi hii siku ya Jumamosi watakuwa wanakipiga dhidi ya timu ya Kibra Black Stars. Tarajia alama tatu, tarajia ushindi kwa Nairobi City Stars, lakini hata hivyo haitakuwa rahisi. Kijana kama Ephraim Ibrahim ambaye mpaka hivi sasa mshambuliaji wao ana mabao 7 katika ligi ya NSL, nategemea kwamba itakuwa ni kushuka tu kwao. Mechi nyingine itakutanisha pia Nairobi Stima dhidi ya Coast Stima. Hii itakuwa ni mechi ambayo ni mechi ya nguvu za umeme, itachezwa kule Mombasa Mbaraki. Je, Nairobi Stima ambao wako katika nafasi ya pili nao watamchapa Coast Stima? Tutafahamu katika mechi hiyo. Alafu nyingine itakuwa inakutanisha Migori. I say shamra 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 shamra, Kenya ishafunga bao. Shamra shamra, Kenya imeshafunga bao la kwanza. Tumekosa lile bao, lakini kelele nduru zile ni za mashabiki wa Kenya upande ule wa kulia, wanafurahia Wamepata raha ya mchezo wa magongo barafuni. Kenya inaongoza na kwambia, amini usiamini, tuna vipaji, ingawaje tuna mambo yetu, changamoto nyingi, lakini tuna vipaji. Tutakuwa tunazungumzia mechi hii ya fainali Kenya na mchanganyiko wa timu ya Marekani, Canada pamoja na Japan. Kenya tunaongoza. Haya, tukienda tena katika ligi ya NSL, ligi ya NSL labda tupate kuangalia wale Nairobi City Stars wakifanya mazoezi yao katika kujiandaa kwenye mechi watakayocheza weekend hii dhidi ya vijana wa Kibra ama Kibra Black Stars. Haya yote yanaletwa kwako na Zilizala Viwanjani. Kutakuwa kuna mechi ya barabara ligi ya NSL weekend hii. Migori Youth watakuwa kule Kisumu wanaikaribisha Vihiga katika dimba ambalo Migori Youth nilivyotazama hawapo mahali pazuri katika lile Barnabi, wako miongoni mwa tano za mkiani, na Vihiga ni timu ambayo pia haikufanya vizuri. Haya, patamu hapa leo, patamu. Kuna mechi nyingine ya NSL, Ushuru watakuwa wanataka kukamua ushuru wa Kenya Police. Mechi ya serikali zote mbili hizi, Ushuru watakuwa wanacheza dhidi ya Kenya Police. Kenya Police tunafahamu ni kwamba ni timu nzuri na ilichapwa katika mechi iliyopita, kwa hivyo itakuwa ni mechi ambayo hii lazima kama ibada washinde. Na kwa sasa labda nipate mahojiano tu mafupi kabla tuende kwenye taarifa nyingine. Tuko katika fainali ya mashindano ya magongo barafuni hapa Nairobi, na nipo naye mzee wangu hapa, atakuwa ananieleza yeye ni kocha, ni mchezaji na mambo yamekuwaje. Itabidi sasa ning'ang'ane tena na Kiingereza, itaeleweka tu. Oh brother, tell me first your name.
Mark Davis.
You can face the camera. Mark Davis.
Mark Davis, yes.
Which team are you?
I am with Team 5.
So tell me, the final has started. Kenya is doing fine. What do you think about our team? Is it fantastic? Is it?
Well, we're having a great fun with them. They're playing really hard and playing good. I've had a great time here.
Now, if you see, if you can watch the field, the carpet, the ice carpet, how is the standard compared to the other fields maybe in your country?
Well, the rink is not as big, of course, but I played on a lot worse ice. They do a pretty good job with their machine to keep it good.
Did you expect that the event will be so much fun? The fans are here celebrating, cheering up. Did you expect all this?
No, I've been to a lot of trips with hockey. I'm 73, so I played a lot of years, and I have had more fun here than I can imagine.
Yeah. And how do you see Team Kenya, the potential of making it a success in the international competition?
They are working really hard, and I watch their old films of their old movies, and they're getting better and better.
Yeah. Apart from the games, what is one experience you'll take, maybe a memory from Kenya after leaving?
How friendly all the people were. I mean, everybody has been fantastic.
Yeah.
I really, really have had a good time meeting the people. Everybody's been really nice.
Okay. Maybe finally you talk to the fans, so the one who's watching at home. Tell him about the experience.
Oh, well, I would come back tomorrow. I mean, it was great. I'm looking forward to it, and I hope we do it again next year.
Okay, fantastic. Thank you, sir. All the best, all the best. Kazi inapigwa na tunazungumza na wachezaji, tunazungumza na makocha. Unaosikia nduru hizi ni mashabiki wa Kenya. Mimi nakwambia wana kelele, wamefurahia na tunanyosha mtu hapa, tunanyosha mtu. Timu imekusanyana watu watatu kucheza na Kenya, lakini I say tunawapiga kitu ndani. Bao la pili, Kenya, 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 Kenya inaandikisha ushindi wa bao la pili. Wanatazama, hawaamini kinachotokea, hawaamini kama ndani ya nyumbani kwetu mcheza kwao tuzwa. Na kwa kweli leo inadhihirika, hii inadhihirika katika uwanja huu. Kenya 2, Marekani, Japan, Canada 0. Fainali hoki, mashindano ya kimataifa, mchezo wa hoki katika barafu. Na unavyotazama mashambulizi tena wanafanya defense ya Kenya ipo ngangari, inazuia bao. Tunaona ni utamu kweli, watu wamechangamka kwa sababu Kenya haijatuangusha. Naam.